Huyu Yesu aliyekuokoa anaitwa mfalme wa amani, anaweza kupatie amani. Anza kutangaza amani katika maisha yako, na wale unaopigana nao vita, unapigana nao vita kwa sababu Mungu umemweka mbali, unamwona ni mdogo kuliko unaopigana nao. Goliathi anaonekana jitu tu hadi unapomtambua Mungu kama Daudi. Wale ambao hawajamtambua huyu Mungu ya kwamba ni mkuu sana kuliko kina Goliathi, wakiona Goliathi wanatoroka, wakiona Goliathi wanatoroka. Na inaendelea hivyo kwa siku 39. Na hawa ni wanaume wa vita, hawa ni watu wenye misuli mikubwa na ujuzi wa kupigana, lakini hawajamjua huyu Mungu. Hadi kijana mdogo anayemwelewa huyu Mungu, anayemfahamu sana huyu Mungu. Jehova, niinulie watu kama saba ambao hata watasema amina na waamini pamoja nami ya kwamba wewe ni Mungu mkuu sana. Hadi kijana mdogo ambaye anamfahamu huyu Mungu ameingia kwa uwanja wa vita, katepereka saka. Niinulie mmoja Jehova ambaye atabadilisha uchumi wa Taveta hii ambayo imekamatwa na majitu wa kiroho, imekamatwa na mapepo, imekamatwa na majini. Lakini niinulie Daudi anayekufahamu, anayekuimbiaga tenzi usiku kwa kinubi chake, akijua wewe ni mkuu wa wakuu, wewe ni Mungu usiye na mipaka. Somebody let me preach in this house. Mwambie jirani, hata kama usikii vile pastor anasema, niondokee, natamani kusikiza. Maana Mungu lazima inue kina Daudi, watu ambao wanasema ni kitu gani kinaendelea, eti mnapataga faida siku gani na siku gani? Siku ya soko peke yake, na siku ya soko ikipita hatupati faida tena. Na wengine wenu mumekaa hapa na pesa zinapotelea kwa nyumba, unabaki ukilaumu watoto wako na ni majini yanakuibia na unajiita mteule. Ninakuletea Mungu ambaye anaitwa hapimiki, ninakuletea Mungu ambaye anaitwa controller. Mjue sana huyu Jehova, nasema mjue sana huyu Mungu. Wako wapi wateule wale ambao walikuwa wanamjua Mungu wao na wanasema natamani nimjue sana, mbona walinyamaza? Mungu niinulie watu hao. Hadi kijana akaingia kwenye uwanja, si kwa sababu ana ujuzi sana wa kupigana, hahitaji kujua ujuzi huo sana, lakini kumjua sana yeye ambaye ndiye mkuu wa vita. Alabradezekea. Na akiandika barua zake, huyu Daudi anasema ni Jehova ndiye afundishaye vidole zangu na mikono yangu kupigana vita. Hata uta wa chuma naweza nikaukunja. Huyu ni mtu amemjua Mungu wake. Wako wapi wateule? Vijana mko wapi ambao mnasema sitaangukia kwa mitego ya usherati? Hiyo mimi nitairuka kwa sababu natamani nimjue huyu Mungu. Wako wapi wateule wale ambao wanasema ninatoka kwa baridi, ninatoka huko kwa kujikunja, I am coming forward, I want to know this God. Na mimi ninakuja na habari njema. Huyu huyu Yesu wa wokovu, huyu huyu hana kipimo, na huyu huyu ndiye controller, anafanya kile anachotaka. Mruhusu afanye kile anachotaka na maisha yako. Hiyo unaita vita itakoma mara moja, hiyo unaita laana itakatika mara moja, huyo Goliathi utampata chini mara moja. Mjue sana huyu Mungu. Mbona ulikaa mbali? Anasema nisongee nami nitakusongea, nisongee nami nitakukaribia. Ulienda mbali kwa nini? Ukabaki unaita tu jina la Yesu na huku unapigwa vita, hata usingizini unaonyeshwa vituko ambazo microphone imekataa kuzisema. Unavamiwa usiku kuendelea, na unakuja katikati ya wateule huwezi zisema, yanayobaki ni machozi. Unashinda utafanya nini? Unafunga unafunga na hakuna kitu ina. Nimekuletea Mungu ambaye anaitwa yuko juu ya yote, ambaye anaitwa hana mpaka, ambaye anaitwa ndiye controller wa yote. I bring you this God. Mjue sana, nasema mjue sana huyu Mungu. Mbona baridi ilikuingia jana na bado unapasha kiti moto? Umeketi ni kana kwamba ninafanya acting. I am speaking to you. Ninakuletea huyu Mungu na bado unaniangalia tu ni kama kwamba I am making jokes. I am not making jokes. I am very serious. Nakuletea Mungu ambaye Mgeni ni vile ambavyo haukumjua sana, lakini anza kumjua sana, vitu zinaanza kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mjue sana, mjue sana, mjue sana, mjue sana, si umjue tu, mjue sana. Mtu aseme sana, wanne washaute sana, watu saba washaute sana, kanisa liseme sana, shout sana, ongezea sana. Mwambie jirani kama nakusumbua shauri yako, lakini nataka nimjue sana. Iraba ya katalaga, nataka nimjue sana. Nimechoka na maisha haya. Eti wachawi wakitoka huko wanakuja kujaribia uchawi kwangu. Unaamuka asubuhi unaruka mauchawi, unaamuka asubuhi ni mayai yalipigiwa kwako, unaamuka asubuhi ni mavi umepata mlangoni. Ni kwa sababu wachawi wanatafuta mlokole asiyemjua Mungu wake. Nasema kuanzia leo hawana bahati tena, maana leo unainuka na unasema ako wapi huyu Yesu? I want to know this Jesus. Huyu Yesu nataka nimjue, sio yule mdhaifu